Dozen Selection.
Yo, mambo vipi? Mimi ni Toda Boy, hapa ni Dozen Selection. Mchongo mkubwa zaidi ni wewe kuwa karibu na Dozen Selection kupitia YouTube channel yetu. So kama hujasubscribe, ingia pale, like, comment, lakini pia usisahau kushare na washikaji, au sio bana? Hii wiki imekuwa ni wiki ndefu sana kwa sababu kuna mambo mengi yametokea hapa katikati. Kuna jambo kuhusiana na shirikisho la muziki Tanzania, kuna jambo kuhusiana na namna ambavyo huko Twitter washikaji wameweza kujibizana, mambo yamekuwa mengi sana. Na mimi nimeona sio case, nimtafute Wakazi kwa ajili ya kupiga naye story. Bro, mambo vipi?
Shwari shwari, niambie boss.
Bwana fresh, mitikasi ni gani?
Sio mbaya kabisa.
Bwana, kuwa na situation ile ya wasanii kuweza kusemelea mambo mbalimbali kupitia kwenye mitandao. Hatukuwahi kuexperience hichi kitu before. Tulifahamu kama kulikuwa na Roma ambaye alikuwa anafanya huu mchongo, lakini baadaye baadaye ukaja wewe ukazungumzia hii kitu. Kuna faida yoyote kwenye industry yetu ya Bongo Flava?
Ujue mtu unapokuwa unaongea, first of all, si kwamba unapanga kwamba utakachokisema kitakuwa kina impact kubwa. Ni kwamba either you are speaking your mind au kweli unatamani watu wafahamu vitu ambavyo wewe kwa nafasi ulionayo ni kama vile unahisi haitofika mbali, lakini at least msimamo wako ufahamike. Sasa kwa bahati nzuri unakuta unaweza ukaongea alafu kikafika mbali, watu wakakizingatia, kikazua mijadala, kikafika kwenye media na maybe kikaleta mabadiliko chanya ambayo yale ambayo ulikuwa unayatarajia yangeweza kutokea. So it's a blessing in disguise. And sometimes ujue kwenye mitandao huko unaweza ukaongea kitu sio kila mtu akafikiana nacho, na watu wengine kama hawajafikiana hawana ile patience au ustaarabu wa kusema kwamba agree to disagree, tukubaliane kutokubaliana kwa hoja, wanaweza wakaanza matusi na nini. Kwa hiyo kama mtu una moyo mdogo au mwepesi, inakuwa ngumu wewe kuweza kusema kuendelea kuwa unaongea vitu, kwa sababu watu ambao hawakubaliani na mtazamo wako wanaweza wakakuattack. Lakini kwa mtu ambaye una nia dhati kabisa na madhumuni ya kufikisha ujumbe fulani husika, huwezi kuvunjika moyo kwa vitu kama hivyo. So yes, kuna baadhi ya wasanii wale kabla zamani walikuwa wakiongea, including Roma, unakuta watu wanazingatia vitu walivyosema, screenshots zinatembea WhatsApp, zinatoka Twitter, zinahamia Instagram, inakuwa mijadala kwenye media, blogs pamoja na radio, TV. Na hivi karibuni na mimi nimekuwa kwa bahati pia nikiongea kitu kinazingatiwa. Moja ya vitu ambavyo vilitokea na ambavyo kikanisababisha kwamba nisiache kuwa nafanya hiki ninachofanya ni pale ambapo kuna siku mimi nilitoa mtazamo wangu kwamba nadhani structure ya wizara yetu na ibadilike kidogo. Yani wizara ilikuwa ni ya sanaa, utamaduni, michezo, pamoja na kulikuwa kuna nini, kuna kitu kingine kilikuwa kipo huku kwetu ambacho sisi na habari. Yeah, na habari, kwa wizara ya habari, sanaa, utamaduni, michezo. So mimi nilisema kwamba sidhani kama habari kuwa kuna wizara yetu ni kitu sahihi, nadhani habari ingepelekwa mawasiliano. Alafu vile vile nikasema nadhani utamaduni ungeenda utalii, kwa sababu ni vitu vinavyoendana zaidi. Unaona, na ingewezekana kama ingeipendeza serikali pia hata ibaki kwetu ni sanaa na burudani na michezo, kwa sababu vinaendana hivi vitu zaidi, unaona. Na nikasema vile vile ile swala la kuona kwamba wanabadilisha vitu kwa kuipeleka COSOTA, kuitoa COSOTA viwanda na biashara kuileta kwetu ni kutupendelea wasanii, wakati COSOTA inatumika na watu wengi zaidi, kwa hiyo iko sehemu sahihi. Hiyo ya COSOTA haikubadilishwa, lakini kilichokifanya nadhani kama kina manufaa saizi kwa sababu kinatusaidia kwa ukaribu, lakini Rais Mama Samia alikuja akabadilisha structure ya wizara. Kwa hiyo habari ikatolewa ikapelekwa mawasiliano kama ambavyo mimi nilikuwa nimesuggest. Kwa hiyo huwezi kujua nilichokiongea pale kiliwafikia wahusika na watu wakaona ninachoongea kina mantiki. Kwa hiyo kitu kama hicho kilitokea na mimi ndiye nilikuwa wa kwanza kukisema, na even baadhi ya wasanii wenzangu walikuja wakapiga, waliongea, na of course kabla ya kuvitoa kukiongea kwenye social media nilikiongea kwenye magrupu ya wasanii, kila mtu aliona, unaona. Kwa hiyo imagine kitu kama hicho kilichoweza kutokea. So kila napoongea kitu alafu kikienda viral na watu wakianzisha mijadala juu yake na baadhi ya mambo chanya yanakuwa yanatokea, au hata mimi nakuwa naitwa kuhojiwa na yaelezea kwa kina zaidi na kuyadadavua, yanatoa fursa kwa watu kufikiri na vile vile kuweza kufanya ile tafakari tunduizi na kufikiria mambo na kuona namna gani ambayo inaweza akafanya tukaenda sahihi. So mimi niko tayari muda wote kuongea, speak my mind, lakini pale ambapo naona kitu kinaweza kikasaidia. Nafasi kubwa ambayo naiweka kwa sasa hizi ni kuongea kwa niaba ya wasanii wachanga, kwa sababu naona jinsi gani ambavyo hatujawarithisha wasanii wanaokuja vizazi kipya maarifa ya kutosha, mbinu na ujuzi ambao utasababisha waweze Sasa katika tasnia zao katika miaka 5, 10, 15 ijayo. Unaona mpaka leo wasanii wakubwa ni wale ambao walitengeneza majina zamani, hao sasa hizi wanasuasua sana, wakati vipaji wanavyo na wengine waishafikia umri wa kuwa sasa walipaswa kuwa wakubwa, lakini kumbe kuna njia za kibiashara tulikuwa tujawafundisha, kuna namna mbalimbali za kutenda mambo au za kujiongoza wenyewe tulikuwa tujawapa. Kwa hiyo na vitu gani vya kukwepa na kuviepuka. Kwa hiyo mimi najitahidi kuwa natoa masomo na mafundisho kutokana na mambo nayoyapitia au watu walionizunguka wanayafanya, ili yaweze kuwasaidia upcoming artists going forward, ili waweze kutafuta njia sahihi ya kuwafikisha mbali zaidi. Sifanyi kwa ajili ya wasanii wakubwa, sababu of course wengi kwanza nimewakuta kwenye game, na vile vile huwezi kumfundisha mbinu mpya mbwa mzee, wanasema you can't teach an old dog new tricks. Kwa hiyo mimi nalenga zaidi ya upcoming artists, na ndio maana na support na empower. Unaona mara nyingi hata nikiposti nyimbo za wakubwa ni kama ziwe kali sana, lakini za mdogo hata kama sio kali nitamsupport, because najua how it feels unavyokuwa unatafuta msaada wa mtu kukusupport afu upati. So hii mijadala kwenye mitandao ni mizuri, inakuza, inafikirisha. Sometimes inaweza ikaenda vibaya kama ukianza kujibishana na watu au mkatoka nje ya mada, lakini hiyo ndo dunia tuliopo saizi. Dunia ya mitandao ina mambo mengi, kama ambavyo hata mtaani unaweza ukamwambia mtu kitu asipokipenda akakurushia ngumi. So tushazoea kwa sasa hivi.
By the way, huu mwaka ulikuwa na mambo mengi sana na bado yanaendelea kutokea, tunayaona. Kulikuwa na swala la Mirabaa, kuna swala la tuzo, lakini pia kuna swala la Serengeti Music Festival ambayo imefanyika Dodoma, siku mbili zimefanyika pale. Lakini katika hilo kaibuka swala lingine la baadhi ya wasanii kuonekana kwamba kujitoa kwenye swala la tuzo kabla hata halijaja. Wengine wanasema tumenyimwa mirabaa na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue?
Of course, swala la tuzo kwanza ni swala zuri, kwa sababu sisi tumekuwa tunapiga makelele, tuna brag kwamba mziki wa Tanzania umekua, wakati vielelezo vya mziki kukua ni biashara ya ule mziki tunaofanya, ubora wa kazi zinazotoka, na vile vile vitu kama hizo tuzo na nini kuwa zipo nyingi, sio tu moja bali ziwe tuzo mbalimbali. Sasa sisi tumekuwa hatuna tuzo hata moja, ni aibu kubwa, na haya mambo ambayo tuna brag kwamba tunafanya vizuri kama tasnia yanatusababisha tuonekane ni waongo. Sasa kuja kwa tuzo ni kitu kizuri, tulikuwa nazo, kwa hiyo zimerudi. Kwa hiyo tulirudi nyuma hatua nyingi, tumerudi pale pale zero. Na cha msingi ni kwamba tunabidi tuhakikishe tunazifanya kwa namna ambayo kwanza zitaondoa yale mapungufu yote ambayo ilisababisha zikaondoka. Hicho ndio cha msingi. Na tukishazifanikisha kufanya hivyo zikawa bora, then zizaliwe tuzo zingine mbalimbali, kwa sababu hizi ni tuzo za general za kila mtu, lakini tunataka kuwa kuna tuzo za Bongo Flava, ziwe za Singeli, ziwe za hip hop, ziwe za taarab, ziwe za injili, zenyewe zinajitegemea na zenyewe zina ukubwa na udhamini mkubwa as well. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tuvitarajia kwenda mbele. Na kwa upande wa mirabaa hivyo hivyo, toka ya sheria ya hakimiliki ilivyoanzishwa mwaka 99, 1999, hatujakuwa na njia ambazo ziko mbinu, infrastructure, miundombinu ambayo ilikuwa inasababisha ukusanyaji wa mirabaa uweze kuwa unatendeka. Kumekuwa kuna kusanywa hela, lakini vile vile utendaji wa COSOTA ulikuwa unasuasua pia, kwa sababu walikuwa hawawi funded vizuri na serikali. Kwa hiyo walikuwa hata wanavyokusanya jinsi ya kujiendesha ilikuwa kina matatizo pia. So hilo lilikuwa ni changamoto kwao, na ukusanyaji ulikuwa hauna ufanisi. Kwa hiyo mirabaa nayo ilikuwa ni tatizo. Alafu na kuna baadhi ya maeneo kama media tulikuwa tupati huko. Kwa hiyo kuja kwa mirabaa, kusisitizwa na kuanza wasanii kuanza kuona mirabaa ni kitu kema, lakini bado na kenyewe kina changamoto zake. As far as Serengeti Festival ni mwaka wa pili wanafanya, nadhani sio kitu kibaya, ni kwa sababu ni fursa kwa wasanii kushowcase vipaji vyao na kupata kipato pia, ingawa sidhani kama ni kitu ambacho kipaswa kiwe cha serikali au wizara kufanya, unaona, kwa sababu wao wanachopaswa ni kutengeneza njia na miundombinu na mazingira ya sisi kuweza kuzifanya hizi show zetu wenyewe kila wakati. Nadhani mwaka jana mimi nilisema kwamba okay, sitarajii kuona msanii mkubwa mkongwe ambaye ana miaka 10, 15 kwenye game analilia kwenda kuperform kwenye Serengeti Festival, wakati yeye alipaswa awe amepambana mazingira yako huku rafiki na wezeshi ya yeye kufanya show yake, akawaweka upcoming artists akawa introduce. So wasanii ambao wanalalamika kuhusu mirabaa sio kweli, sio sahihi. Ili uweze kupokea mrabaa wako, inabidi uwe umejiandikisha COSOTA, na Ukishajiandikisha COSOTA na umeziandikisha kazi actually COSOTA, kwa sababu wewe unajiandikisha BASATA, afu kama ushafika pale unaonyesha wewe ni umeandikisha BASATA, ndipo unaweza kuandikisha zile kazi COSOTA, na hapo ndipo utakapoweza kupokea miraba yako. Kwa hiyo ni mtu hujaenda tu, ukienda pale ukakamilisha registration, then utaona mrabaha wako ni upi. Bado hawakusanyi kwa ufanisi, hawakusanyi katika level ambao wanapaswa kukusanya, kiasi kwamba sidhani kama utakuta hela ni nyingi mno, lakini huwezi kusema kwamba eti mimi nimenyimwa mrabaha. Hakuna mtu alinyimwa mrabaha. Mimi sijachukua mrabaha, sijaulizia, ingawa niko COSOTA nimeandikishwa, sijaulizia, lakini kwa sababu sitarajii kukuta hela nyingi, kwa sababu najua ukusanyaji bado haunasuasua. Kwa hiyo sitarajii hela yoyote. Nikafika pale nikiambiwa 30,000 siwezi kubisha, nikiambiwa 500,000 siwezi kubisha, hata kama mimi nadhani mziki wangu na kwa idadi na jinsi ambavyo najua nimepigwa na stahili milioni 10. Kwa hiyo it's like hamna aliyenyimwa, sema tu ukusanyaji wenyewe bado unasuasua. Swala la tuzo watu kususia ni uswahili, kwa sababu tuzo wasanii tupo zaidi ya 10,000 ambao wanafahamika, maybe hata 1,000 wanafika, ambao na majina na ambao na nyimbo zimechezwa chezwa, inawezekana wanafika 500, na ambao wana mahit song wanafika hata 150. Swala tu la kuwa nominated kwenye tuzo yoyote, huo ni ushindi tosha katika wasanii wote, katika kila mziki, katika vipengele fulani, watu watano au sita tu, wewe jina lako lipo, ule ni ushindi. Unaweza ukaitumia nomination kama ushindi, ukaitumia kama mtaji, ukafanya mambo mengi tu. Kwa hiyo mtu, hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu kuanzia hapo. Pia sio lazima ushinde, unaona, kwa sababu tunatakiwa tu celebrate mziki wetu. Mimi hapa ndo maana nikikaa naweza nikajiposti na imba wimbo wa Utu, au naweza naimba wimbo wa Marioo, unaona, kwa sababu ni wimbo mkali. Sisi kama wasanii wa mziki hatupatikiwi kuwa na king'oo kwamba just because kashinda mwingine hajashinda mimi, mimi niweze ku mind. Unaona, huwezi kumind just because kashinda mwingine, kwa sababu kama wewe kweli ni mpenda mziki wa uhakika, utafurahia mziki mzuri hata kama hujaufanya wewe. Kwa hiyo hii kuona kama vile kila kitu ni ushindani, au usipoenda, usipokuwa nominated umefeli, au ukiwa nominated usiposhinda ni kama vile wewe sio bora, wale wengine wamewekwa juu, au kuna watu wana ajenda nyuma yako kwa ajili ya kufanya nini, sio sahihi. Unaona, yani acha watu wafanye vitu vya roho mbaya na vibaya vionekane, lakini sio una preempt vitu au kutengeneza mazingira kama vile watu wamepanga kukufanyizia wewe na nini. Hiyo sio sahihi. Unaona, na nadhani anaidharau serikali mtu kusema kitu kama hicho, na anadharau jitihada za serikali na za wasanii, kwa sababu sisi tumepigia kelele tuzo kuja, tumepigia kelele mirabaha na fursa mbalimbali. Sasa mtu kuanza kuvidharau hivyo vitu, na tunaona effort zinaonekana, COSOTA wanakuwa na urafiki na sisi kutaka tufanye kazi pamoja na BASATA pia, alafu wewe unaongea vitu kama vile watu wana kitu against you, where you are above everybody. That's not really not right. Na vitu kama hivyo viwe rectified, alafu tuende forward. Mtu akijitoa amejitoa yeye, ingawa ni ujinga, ni upuuzi, lakini it's like sisi tuwe inclusive, tuguse kila mtu, and then baada hapo tujenge mazingira ambapo kuwa kuna tuzo zingine ambazo ni genre specific, alafu ziweze kuwa zinapata udhamini na zenyewe pia. So tukiwapa incentives haya makampuni ya kuwekeza, watakuwa wanapata labda tax deductible, nani hizi havens, inamaanisha uwekezaji utakuwa mkubwa sana. Lakini sasa hizi ni ngumu kumwambia Kvanti awekeze kwenye hip hop wakati yao ni thamani ya hiyo hip hop. No.
Alright, umezungumza vitu vingi sana. By the way, umezungumza vizuri pia kuhusiana na swala la Steve Nyerere kuchaguliwa kama kuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Kwanza ulipokea vipi baada ya kusikia taarifa hizi?
I mean, it is what it is, man. Yani mambo maajabu, maajabu wanasema nini, yajayo yanafurahisha. So there's nothing new under the sun, au vitu vya kushangaza, vya kushtusha, vya kustaajabisha vipo vingi. So niliona ile pale, of course nilishangaa, but I went deeper ku listen kwa nini na wamefanya vile, but still I was puzzled and why. But sikutaka kuwa wa kwanza kupiga makelele, kuongea hiki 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 na kile, but I was like, hey, it is what it is, sababu wanasema mpe mtu nafasi. Sasa mara ya kwanza nilivyosikia usema nilikuwa nimpe nafasi kwenye hiyo interview ambayo nimesikia anafanya, and as soon as I listened to the interview nikaona sina haja ya kumpa nafasi ya ziada. So yeah, nilishangazwa, nilishtushwa, lakini ni noma.
Tunafahamu kwamba kuna wasanii wana vyama vyao, wana organizations zao, associations mbalimbali ambazo zina link up. Sasa kuja mpaka kwenye stage ya kumchagua kuwa msemaji, manake kuna connections kubwa kati ya wasanii ambao mmekaa chini, mmekubaliana mpaka kupitisha kwamba Steve awe msemaji. Unavyosema kwamba wewe umemsikiliza kwenye interview na nini na nini, manake ni nani ambaye alihusika kwenye upitishwaji wa Steve kwenda pale juu?
Okay, first of all, hakuna chama ambacho of course shirikisho ni juu above, ni above the umbrella above vyama, lakini hakuna mtu kwenye chama ambaye ameshirikishwa au ameulizwa maoni kuhusiana na swala la huo uteuzi. Na kiuhalisia kwanza huo uteuzi ni batili pia, kwa sababu msemaji wa shirikisho hateuliwi na viongozi wa juu. Ameteuliwa of course na viongozi wa juu ambao ni Rais Ado November, makamu wa rais Mzee Yusuf pamoja na katibu mkuu Fid Q. Wao ndo wametoa uteuzi na tulioona kwenye press conference walikuwepo pale. Na wao ndo wamefanya haya maamuzi ya huo uteuzi, lakini sidhani kama katiba ya shirikisho inaruhusu hata hicho kilichofanywa, kwa sababu najua mimi ninavyofahamu mimi, msemaji wa shirikisho anakuwa anachaguliwa, kuna wajumbe wa shirikisho na wajumbe ambao ndo wanatoka kwenye hivyo vyama vyote ambao mara nyingi ni katibu na katibu, mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, katibu katika vyama vyote katika shirikisho. Sasa na mimi ninavyofahamu mimi, msemaji halali ambaye alichaguliwa tena bila kupingwa alikuwa ni Caesar Mazongera, I think. Sasa sijui Caesar ameenda wapi ghafla, ambaye kikatiba ndo anatambulika, and then ghafla amekuja kuletwa mtu ambaye sidhani kama katiba ina support. Kuanzia hapo tuanze, sidhani. So hakuna mtu aliyehusishwa, aliyeshirikishwa, na the process haikuwa sahihi kulingana na katiba ninavyofahamu. Labda kuna changes zimetokea ambazo sisi hatujafahamishwa au mimi sizifahamu, na mimi nilipokuwa nafahamu msemaji ni Caesar. Sasa huyu wa sasa hizi aliyeletwa sijui ameletwa kwa minajili ipi, kwa namna ipi na mchakato upi, lakini inaonyesha mchakato umewahusisha wale viongozi wa juu ambao walikuwepo pale, tunaona piga makofi. Now it is a bad thing kiukweli kwamba tunamweka mtu ambaye tujue tuko katika very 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 critical moment sasa hivi katika tasnia. Yaani imagine tumeongelea mirabaha, tumeongelea masuala ya tuzo, mirabaha hatujawahi kupata muda wote huu. Tunapambana hiyo ufanisi uongezeke, tujue tunajifunza, hata tupeleke watu nje wakajifunze ili tuweze kufanya vitu efficiently. Tunataka swala zima la tuzo ziwe standard, unaona? Yeah, so kuna mambo mengi ya msingi kuhusu tasnia yetu. Tunataka kima kuwa kuna standardization ya kipato cha msanii ili tusiwe mambo haya ya kulipana kwa kuangaliana kwenye macho, au mtu unalipwa leo 100,000, kuna fluctuation ya prices za kulipa, watu wapate kidogo hela zinazoeleweka. Tunataka tupambane haya mambo ya bima sijui nini. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vya msingi, tuko katika point ambayo tukivisimamia vizuri tutaenda sawa. Alafu tunakuja kuchagua msemaji ambaye kwanza hana uelewa, hana weledi, hana exposure ya kutosha ya kuweza kuviongelea hivyo vitu, unaona, katika nani ya juu, na vile vile sio msanii wa muziki, unaona, kwa sababu tunaelewa ndio msemaji wa kitu anatakiwa awe mtu ambaye ana great communication skills, unaona. Sio lazima wewe uwe mcheza mpira ili uweze kuwa msemaji wa timu ya mpira, lakini ukiwa na communication skills, una charisma na nini, you can get that. Lakini sasa sisi hapa tupo, ili ni swala specific, huwezi kuchukua general kwamba tu ni msemaji anaweza kama mtu yoyote tu una ushawishi. Ili that's too general, because hii kitu yetu ni specific mno, ina vitu technical sana. And it's like, can Steve Nyerere even say, anaweza hata akasema neno intellectual property bila kukosea. Sio cha kuchekesha, ni ukweli. Akija mtu wa shirikisho la mziki la kutoka Uingereza, can he sit down akaongea naye?
Tuwasiliane sasa.
Siliane, hem tuongee, wende msemaji, hem tuongee hapa mambo, tunaongelea swala la intellectual property, kwamba how are the artists going to get their royalties, unaona? Je, system yenu iko vipi? How are the infrastructures za nini? Yaani kuna mambo fulani yale ambayo ataishia kupiga sasa zile danadana za siasa na porojo, alafu tutakuwa sasa sisi tunacheza vitu vya miusho. Nimeona tweet ya Nash MC, I don't know kama alikuwa anaongelea kitu hiki, lakini alikuwa anasema nchi za wenzetu kuna mambo ya msingi wanaweka watu makini, lakini sisi hapa tunafanya kinyume. Unaona, it's like how is tasnia going to go forward? It is what it is, lakini other than that mimi sijaridhika, na sijaridhika zaidi na uongozi wa juu, kwa sababu siwezi kumnyanyapaa Steve. Steve hana kosa, mmeniita na kuja, yeye hana shida. Kwa hiyo wale waliomchagua ndio sisi tuna question their competence, so to speak. So it is what it is though.
Bwana, Wakazi amezungumza mengi sana, ametoa pia na ushauri humo humo ndani, au sio bana? Thanks for your time, my brother.
Well, thank you. I appreciate Dozen Selection.
Dozen Selection, kama huja subscribe, ingia pale YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Mchongo uko simple like that. Ukifika pale subscribe, like, comment na kushare kwa washikaji. Mimi ni Daboy, unaweza kunicheki Instagram kama daboy_official. Utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out kwa SSB, kampuni kubwa. Pow pow.